Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Kampuni ya CIME inayojihusisha na shughuli ya utoaji wa mikopo katika mkoa wa Singida na mkoa wa Manyara imewakutanisha kwa pamoja wenyeviti wa mitaa katika halmashauri ya manispaa ya Singida na kuzungumza nao mambo kadha wa kadha. Pater Dominic, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo ya Sime, amesema lengo la kuwakutanisha pamoja wenyeviti hao ni kutaka kutambua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wakati wakitekeleza majukumu yao ya kuwahudumia wateja wao, pamoja na kuitambua na kuielewa kampuni ya Sime, huku akitaja aina ya mikopo ambayo inatolewa katika kampuni hiyo.
Tulikuwa na kikao cha pamoja na watendaji wa serikali za mtaa, kwa maana ya wenyeviti wa serikali za mtaa, lengo kuu likiwa ni kuweza kujadili kwa pamoja, kwanza wao waweze kufahamu huduma zetu, lakini pia na wao tuweze kufahamu changamoto wanazopitia kupitia huduma tunayoitoa, maana wao ndo wanaopita moja kwa moja, fomu zinaenda kwao kwa ajili ya kusainiwa. Kwa hiyo huenda kuna changamoto wanazozipata kutokana na huduma tunayoitoa, lakini pia ni kuwashirikisha ili waweze kushirikiana na sisi katika kuwawezesha au kuwapatia huduma wananchi ambako wao ndipo wanakohudumu katika maeneo yao ya kazi. Kwa sasa mikopo ambayo tunaitoa, muhimili mkuu ni mikopo ya vikundi. Mikopo ya vikundi kwa maana ya kwamba ili mjasiriamali au mfanyabiashara akope, wanatengeneza kikundi. Lakini tumeamua kutanua wigo kwa kuongeza huduma nyingine kwa maana ya mkopo mwingine ambao ni mkopo binafsi. Maana ya kwamba mtu atasimama yeye na biashara yake na dhamana zake, ikiwa tu vigezo na masharti amekizi, basi mkopo huo ataupata au huduma hiyo ya mkopo ataupata.
Baadhi ya wenyeviti hao wakazungumza na haya ndiyo yaliyokuwa maneno yao.
Jina naitwa Ali Salum Mkungu, mwenyekiti wa mtaa wa Karakana, kata Misuna. Kwa kweli mimi ushauri wangu kwa makampuni ya kukopesha, nilishauri kwamba mdau anapokuja kukopa asiwe ana deni kwenye kampuni nyingine. Hii ndio changamoto, ni mbaya na inapelekea mdau kufilisiwa. Sasa hili kampuni husika ihakiki huyu mtu ana deni sehemu nyingine, kama hana na wamejiridhisha, basi na sisi tutampitishia fomu yake. Tushirikiane kwa hili, ndio ushauri ambao niliutoa mimi katika kampuni yetu ya Sime.
Amina Abubakari Msaha, mwenyekiti wa mtaa wa Soko, kata Ipembe. Ushauri wangu mimi nilikuwa naomba kampuni hizi zote zinazojishughulisha na ukopeshaji wa fedha, kwanza sifa ya mkopaji anapokwenda katika kampuni wahakikishe kwamba ana biashara, na hiyo biashara waitembelee na uihakiki kwamba biashara anayeombea mkopo, je, inatosha kulipa rejesho lile linalohitajika katika mkopo huo anayeukopa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, pia wakishatembelea ile biashara, kwa mfano mimi niko sokoni pale, watu wanaomba mikopo kupitia biashara zao. Sasa katika zile biashara inaweza kuwa mtu katika ile biashara yake ana mikopo labda mitano. Mimi naomba pia wachunguze katika vyombo vingine, wahakikishe kwamba huyu mteja hana mikopo mingi ambayo inaweza ikaathiri kuhusu kurejesha rejesho lake.
Jina naitwa Gideon Kisuke, ni mwenyekiti wa mtaa Unyangabii. Kwanza nipongeze Sime kwa sababu pia wanahudumia jamii, lakini sisi kama wenyeviti pia tumefurahishwa na semina hii. Tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha kwa sababu tumeangalia pia madhaifu ya kijamii ni mengi. Wakati mwingine wanaleta taarifa hawana mikopo mingine, lakini pia kwa sababu mifumo yao wanakuja na vikundi, itakuwa ni jambo jema siku wakati mimi kama mwenyekiti nina saini, basi nikathibitishe zile dhamana ambazo amezitoa, alafu pia nigoge muhuri kwa maana ya kuisaidia Sime. Na
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.